Madiwani wa Manispaa ya Mpanda mkoani Katavi wameiomba serikali kudhibiti biashara ya ngono maarufu kama madada poa inayofanywa na baadhi ya wanawake katika maeneo mbalimbali ya manispaa ya Mpanda, huku wakidai biashara hiyo inaathiri maadili ya Kitanzania. Wakizungumza katika baraza la madiwani, madiwani hao wamesema ikiwezekana bunge litunge sheria ya kuzuia biashara hiyo.
Wateja ndio sisi. Hawa watu wangekuwa hawana wateja wasingekuwa wanapanga nyumba nzima, analisema. Sasa na bahati nzuri kila sehemu kunakuwa na viongozi. Yaani unavyoona Majengo analalamika, Mwangulu ndo ni kuzito. Unaona wapi huko, kila huko wanabana kwenye fedha. Sasa tulitaka kujua tu mfano kama hawa watu, uongozi wa serikali husika ina uwezo wa kuwafukuza kwa sababu biashara zao hazieleweki, kwa sababu hawalipi mapato. Ni sana ni kuharibu tu familia zetu. Hata wake zetu na wenyewe wanatamani kula vizuri, wao wanakula usiku na mchana, ni kula vizuri tu kwa sababu ya mheshimiwa, kwa ajili tu ya kujiuza. Sasa nilitamani sana kwamba angalau watendaji wa kata na wa vijiji wapate mwanga wa kusema kwamba hawa watu tuwadhibiti vipi. Na kweli hii biashara ni ngumu, ingawa sisi ni wateja, ni ngumu kweli.
Sasa wajaribu waelimishe wale watu wenye nyumba kwamba hivi vinavyofanyika, lakini pia wao ni biashara. Sasa sijui waliweke vipi, lakini mimi nitatoa kwamba waangalie namna jinsi ya kulifanya kwa sababu ya watu wenye nyumba, maana watu wanachukua nyumba nzima kwa kuondoa buku za mtu anayefanyia kazi ile ya madada poa. Lakini mwisho, mwenyekiti, jambo hili ni gumu, maana hata Biblia inaposema kwamba yule mama aliyemwosha machozi Bwana Yesu, Biblia inasema kwamba alikuwa ni kahaba. Sasa ukahaba huu unaona hata cha kule unamletea shida. Kwa hiyo huu tabia wakati wa Bwana Yesu ilikuwepo. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana. Serikali watumie njia ya ziada ili waweze kuliondoa jambo hili.
Mara nyingi tunaomba msaada wa dola, hasa mkuu wa wilaya, na wenzetu wamekuwa wakiwakamata wakati fulani, lakini wanarudi, wanaondoka, wanarudi. Kwa hiyo ni kazi kubwa. Ukiangalia wakati mwingine ni aidha ni dhamira, lakini na kukosa sheria. Labda ifike mahala labda wabunge wetu watunge sheria ya kudhibiti hili jambo, kwa sababu wote tunaishia kulalamika maadili, maadili, na kwa kweli lina athari kubwa. Lakini je, hatufikii mahala pa kutunga sheria? Kwa hiyo nalo lina mkono wa wenzetu wa Bunge.
Hoja hiyo ilipatiwa majibu na kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Mpanda Deodatus Kangu, ambapo amesema tayari serikali imeanza kuchukua hatua na mpaka sasa mabinti 15 wamekamatwa kutokana na biashara hiyo.
Jana tulitoa mafuta kwa gari ya polisi ili kuwawezesha askari wale ambao wanakuwa kwenye operation za usiku kwenda kufanya doria eneo fulani kule kata ya Shani ambapo kuna malalamiko. Kuna sehemu wanakuita kwa bofu. Kuna malalamiko kwamba watu yule mfanyabiashara pale anapiga mziki mpaka usiku wa manane, lakini anadangua na zaidi ya vyumba 30 ambako ndani yake kuna mabinti na wanawake wa kila aina huko. Kwa hiyo ni eneo ambalo wananchi wameandika barua kwa DC na maeneo mengine kutaka usaidizi. Kwa hiyo na sisi tukachukua hatua kwa kuwasiliana na OCD na jana tukawezeshana niseme kuhakikisha kwamba hilo jambo linafanyiwa kazi, na jana kupitia ofisa wetu wa utamaduni tumeweza kukamata mabinti 15 waliokuwa wako kwenye hilo eneo Hapo kwa bofu.
Kwa bofu. Itabidi tukapatembelea hapa tupajue kwa bofu.
Kuna mabinti mpaka wengine wana umri wa chini ya miaka 18 waliokamatwa hapo jana, pamoja na wanaume zao waliokuwa hapo, wote walikamatwa.
Mbali na hilo, pia baraza limemtaka mkurugenzi kuhakikisha ndani ya wiki hii taka zote zinaondolewa ndani ya manispaa ya Mpanda ili kuepuka magonjwa ya mlipuko. Neema Huseni, Nipashe Digital.